Zoa is the way to go.
Lakini nataka tumzungumzie huyu mtu mzima, ni nini anachofaidika kupitia hii fluoride.
Kabisa. Kwa hiyo kwa mtoto, kwa sababu ya madhara na kadhalika, ndio maana tumezuia fluoride kwa mtoto. Kwa mtu mzima fluoride ina faida kwenye kichwa cha jino. Moja kati ya faida ni kuimarisha kichwa cha jino, kwa maana ya jino.
Unaposema kichwa cha jino unamaanisha nini? Mimi najua jino ni jino. Ila kuna kichwa cha jino au kichwa cha jino ndio hilo hilo jino.
Namaanisha hivi, sehemu ambayo sisi tunaiona. Kwa mfano, wapo watu wamewahi kuumwa meno, wakaenda kwenye kliniki za meno, wakaambiwa inabidi tutoe mzizi wa jino, kitu ambacho mzizi wa jino huwezi kuuona kwa macho yako, isipokuwa hichi kichwa cha jino ndio hichi ambacho tunakitakasa, tunasema kinang'aa na kadhalika. Hichi ndio kichwa cha jino. Kwa hiyo jino kama jino lina sehemu zake, na sehemu ambayo inanufaika sana na fluoride ni sehemu hii ya kichwa cha jino, kwa maana itapata uimara ambao unatokana na madini ya fluoride ndani yake. Lakini pia madini haya kwa mtu mzima yanaongeza pia capacity ya mzizi wa jino kukaa kwenye sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa mtu mzima fluoride ina faida. Kwa mtoto haina faida kwa sababu tu sehemu ya meno ambayo inahitaji fluoride kwa kipindi hicho haipo kwa sasa. Kwa hiyo moja kati ya sababu ya msingi sana kwa mtu mzima kutumia dawa ya meno yenye fluoride ndani yake ni kuimarisha structure ya meno yake.
Zoa is the way to go.